Kiashiria hiki ni wazi ya kwamba mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakalonge yuko hapa studio kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi. Kumbuka ni kila siku za Jumapili kuanzia majira ya saa 2 mpaka pale saa 3. Kwa sasa dakika 14 zimeondoka tangu imetimu saa 2 za usiku, tuko nyuma ya wakati. Mtumishi wa Mungu, Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari za Jumapili,
Tunamshukuru Mungu, zimekuwa ni njema sana.
karibu sana.
Asante. Ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini kwamba siku yako imekuwa ni njema na umekuwa na ibada njema pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na wewe ambaye umekosa kuweza kuhudhuria ibada ya leo, basi Mungu akutie nguvu, wakati mwingine usikose. Sisi tumekuwa na ibada njema, tunamshukuru Mungu, tumejifunza na Bwana ametuhudumia. Na kabla hatujaendelea, tuweze kumuomba Mungu kisha tuendelee. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, asante kwa neema yako na upendo wako ulio mkuu sana. Tazama wanao, tuko tayari kusikia kile ambacho unakwenda kusema na sisi usiku wa leo. Sema na watu wako, kila atakayesikia sauti hii popote pale ambapo inasikika, tunaomba nguvu na uweza wako Bwana ukayajenge na kuyatengeneza na kuyaimarisha maisha yake na mahusiano yake na wewe Mungu uliye hai, muumba mbingu na nchi. Tunayaachilia yote mikononi mwako tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Tumeendelea kujifunza somo linalosema neema ya Mungu, neema ya Mungu, na tumezungumza kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mpaka ule mstari wa 16, ambapo mstari wetu mkuu ambao tunaendelea kutembea nao ni ule mstari wa 16 ambao unasema hivi. Naomba nitausoma huo mstari tu. Mstari basi, na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Lakini tulianza sura ya kwanza tukasoma mpaka huu mstari ambao ni mstari wa mwisho wa kitabu hiki cha Waebrania. Na tunamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa sababu ameendelea kutufundisha, ameendelea kututia moyo, ameendelea kutukumbusha, ameendelea kutuonya na kutukaripia pale ambapo hatujafanya vizuri. Kwa hiyo Mungu anachokitamani, kama tulivyosema hapo awali, hatamani mtu yeyote aweze kupotea, bali anatamani kila mtu aweze kufikiria toba. Kwa hiyo kukawia kwa Mungu sio kwamba haoni na wala hakupanga kwamba dunia hii kuna wakati itafika mwisho, hapana. Ila ni kwa sababu Mungu anatamani kila mmoja aweze kuokolewa. Sasa basi, turudi pale tuliangalia, tunapozungumza kwa habari ya neema, tunazungumza kwa habari ya kitu gani? Lakini tukaona kuna neno ambalo linaendana na hiki kitu linaitwa rehema. Tukasema kwamba neema ni kupewa kitu ambacho wewe hukutarajia kukiweza kukipata, au nje na matarajio. Neema ni kupewa kitu ambacho wewe hustahili kuweza kukipata. Na rehema vile vile ni kuto kupewa kitu kile ambacho wewe ulistahili kupewa. Tulifanya dhambi nyingi sana, tulimkosea Mungu mara nyingi sana, tulifanya mambo ya ajabu ya ajabu sana ambayo tulichokuwa tunastahili ilikuwa ni adhabu, kuuawa, kuishi maisha mabaya na magumu, wakati mwingine kupitia katika hatari nyingi. Wakati mwingine ulistahili uweze kuvamiwa na nguvu za giza, uweze kuharibiwa kabisa maisha yako, lakini maisha bado yanaendelea, pamoja na kwamba ulimkosea Mungu, pamoja na kwamba ulifanya vitu ambavyo havina picha nzuri machoni pa Bwana. Vingine wewe uliviweka kuwa kama siri ukafanya hivyo, lakini Mungu anaona kila kitu na hajakupa kile ambacho unastahili. Kwa hiyo Mungu amekunyima adhabu yake, amekupa neema. Neema amekupatia kile ambacho wewe haukustahili kupewa, lakini kile ambacho ulistahili hajakupatia. Ulistahili adhabu kali ili iwe fundishwa kwa watu wengine, Mungu hajakupatia hivyo. Naomba nikukumbushe kidogo, wanadamu maovu yalipozidi katika hii dunia, Mungu hapo awali kabla neema hii haijafunguliwa, Haijafunuliwa kwa watu wote. Hapo awali Mungu aliachilia adhabu kali. Tunaona mfano wa kwanza, mfano wa Sodoma na Gomora kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Wanadamu walipofanya mfano wa kwanza, tuangalie huu mfano ni mfano wa gharika ya Nuhu ambao tunapata katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kitabu cha Mwanzo, ambapo tunaona wanadamu walipozidi duniani maovu yakaongezeka, na Mungu akasema mimi siwezi kushindana kamwe na mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari, kuanzia ule mstari wa kwanza au utasoma mpaka ule wa mwisho, lakini tuweze kuangalia kidogo hapa ambapo Biblia inatuambia hivi. Biblia inatuambia hivi katika hiki kitabu kuanzia sura ya 7, lakini hii habari inaanzia katika sura ya 6, ambao habari inaanza kwa kusema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu. Sasa hii story ni ndefu kidogo hapa, lakini mstari wa 13 ambao unaonyesha hasira ya Mungu kwa wanadamu. Mungu anazungumza haya maneno, anasema hivi, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Huyu ni Mungu anayezungumza hayo, na haya mambo aliyazungumza baada ya wanadamu kufanya makosa mengi sana, kufanya dhambi nyingi sana, kumkosea Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Mungu anasema hawezi kushindana na mwanadamu. Kila ambacho anakifanya mwanadamu kilikuwa ni kibaya. Udhurumaji ulizidi, uzinzi ulizidi, uasherati ulizidi, uuaji ulizidi. Mungu akaona hapana, siwezi kuvumilia hiki. Akaamua kuandaa mpango mkakati wa kuiangamiza hii dunia kwa maji mengi. Haleluya. Na stori hii katika huu mstari wa 13 unaanza, Mungu anampa agizo Nuhu kuweza kutengeneza safina. Very wonderful. Nikawa najaribu kufikiria, asante Roho Mtakatifu. Safina hii iliweza kuingiza wanyama, iliweza kuingiza wanyama wa kila aina wawili wawili. Iliweza kuingiza watu 8 humo ndani. Na kipindi hiki Nuhu hakukuwa na teknolojia kama zilivyo leo. Safina hii inaonekana ilikuwa ni ukubwa kama meli za sasa za mizigo, yenye uwezo wa kubeba ma semi trailer yale yanaitwaje haya maboksi yanayobebwa juu ya semi trailer, kubeba hayo maboksi makubwa zaidi ya 300. Kwa hiyo ilikuwa ni dude kubwa sana. Huyu jamaa watu 8 tu walikamilisha huu mpango mkakati wa kutengeneza hii. Ni neema ya ajabu sana ambayo Nuhu aliipata mbele za Mungu. Na hapa mstari wa 7 wa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 6 anasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mungu alimjaza huyu mtumishi wake anayeitwa Nuhu maarifa, ujuzi, ramani yote ya ile meli kubwa sana ya kwanza haijawahi kuwako katika dunia nzima kabla. Mungu akampa uwezo mkubwa sana wa kutengeneza meli kubwa sana yenye urefu zaidi ya mita 15, yenye ukubwa mkubwa sana, wenye kubeba wanyama, watu na kila kitambaacho humo ndani vikakaa na ndege wa angani wakakaa humo ndani. Hii ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini kitu kingine cha ajabu, hawa watu waliweza kustahimili kula chakula ndani na chakula si cha Nuhu peke yake, chakula cha Nuhu, cha hao wanyama wote, majani na kila kitu, ndani ya siku 40 ambazo mvua ilikuwa ikinyesha. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu wetu ni Mungu wa tofauti sana. Wakati mwingine tutajichimba details juu ya hii meli kubwa sana ambayo haijawahi kuwako duniani kabla ya kuumbwa, kabla ya kipindi hiki cha Nuhu, kabla ya Yesu kuweza kuzaliwa. Walikuja Wagiriki, wataalamu wa sayansi na watengenezaji wa meli, walikuja watu wengine wengi sana wa huko Mashariki ya Kati waliofanya vitu vikubwa sana. Lakini kabla ya hapo, Huyu mtu Mungu anamjaza ujuzi. Kwa hiyo naomba nikutazamishe, kumbuke tunajifunza kwa habari ya neema ya Mungu. Hapo mwanzo Mungu kabla hajamtoa mwanawe wa pekee, wanadamu walipomkosea, kilichofuata kilifuata kipindi cha adhabu. Haleluya! Na adhabu ya kwanza, Mungu anaangamiza dunia kwa maji. Wengine huwa wanasema kwamba haiwezekani baadaye Mungu akaweza kuwapeleka katika ziwa la moto watu waliowaumba mwenyewe, eti kwa sababu wamemkosea, eti kwa sababu wamefanya makosa. Naomba nikusikilizishe kijana mwenzangu, naomba nikusikilizishe rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, mzee, babu yangu, bibi yangu. Naomba nikusikilizishe hili hapa, na Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kuweza kuelewa, ili uweze kuikwepa adhabu ya Mungu kwa kuikimbilia kwenye neema. Haleluya, kwenye neema hii ya ajabu na ya pekee. Haleluya, haleluya. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Kama Mungu aliweza kuangamiza dunia hii ambayo aliiumba mwenyewe, watu wake ambao aliwaumba wenyewe ile siku ya sita, wanyama na kila kitambaacho na ardhi na vitu vingi sana ambavyo vilikuwako katika ulimwengu, wote akauangamiza kwa maji, akauteketeza. Haitoshi, walipoendelea kumkosea, kama yeye aliweza kuangamiza watu wa Sodoma na Gomora kwa moto, moto ulioshuka kutoka mbinguni ambao uliteketeza nchi yote ya Sodoma na Gomora na wote wakao ndani yake. Je, sembuse wewe mtumishi, sembuse wewe ndugu yangu ambaye unatenda maovu katika hiki kipindi ambacho ni cha neema, hebu fikiria, mtu ametoa mwanaye wa pekee anayempenda sana, akamtoa, akamweka pale msalabani, akadhibiwa vikali, akapigwa mijeledi, akavuliwa nguo hadharani, mijeledi ya ajabu sana. Naomba nikutazamishe tena zaidi na zaidi. Umekuwa ukiona wakati mwingine katika mikanda ya video, unaona hicho kitu wameigiza wale wameigiza, lakini ungekuwepo katika uhalisia wake, ukaona mtu huyu anavyosulubiwa msalabani, ukaona mtu huyu alivyochanachwanwa, kwa sababu kwa fimbo za kawaida watu walikuwa wakipigwa fimbo 40 hawafi. Huyu alipigwa fimbo mpaka kufa. Just imagine, anapigwa, anaumizwa, alichubuliwa, akaenda msalabani pale. Fikiria tu, umejigonga kidole, maumivu yake unayoyapata ukucha ukatoka. Huyu mtu akapigwa misumali msalabani, akatobolewa, huku anaangalia misumali ya mikono, misumali ya miguu, akapigwa na taji ya miba kichwani, akaenda akapigiliwa msalabani. Oh, haleluya! Mungu akusaidie. Ipokee neema hii ya Yesu Kristo. Na mimi jioni hii ya leo ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya wokovu ikawe juu yako. Wakati pia tunaelekea katika hiki kipindi cha Pasaka, neema ya Yesu Kristo ikawe juu yako, ikakuondoe katika ulevi, ikakuondoe katika uzinzi, ikakuondoe katika uasherati, ikakuondoe katika udanganyifu, ikakuondoe katika ujambazi, ikakuondoe katika wizi, ikakuondoe katika umalaya, ikakuondoe katika uvutaji wa bangi, ikakuondoe katika ulevi, ikakuondoe katika umiliki wa nguvu za giza, ikakuondoe katika uchawi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai akupe neema. Hawa watu waliangamizwa kwa maji, na huyu huyu Mungu, na yeye Mungu anasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Hasira ya Bwana ni kali mno, ikiwaka juu ya ulimwengu huweza kufanya chochote kile ambacho yeye anakiona ni sawa machoni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaangamiza kwa maji. Haikutosha, tumesoma katika sura ya 6, tumesoma mstari wa 7 na ule mstari wa 8, lakini tukaenda mstari wa 13, jinsi ambavyo Mungu anampa Nuhu agizo. Lakini hajaishia hapo, maji akapata nguvu akakaa juu, maji akakaa, Mungu akaachilia mvua ya ajabu sana, Ambayo ilinyesha juu ya nchi kwa muda wa siku 40. Unayapata haya katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na ule mstari wa 17. Anasema ile gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi kuielea safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana juu ya nchi, na milima mirefu yote ilikuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, na kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwako katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hauna haja ya ushahidi mwingi wa kanuni, wa hesabu, wa hisabati na fizikia nyingi sana ili kuweza kuhakikisha ya kwamba Mungu huyu yupo katika ulimwengu huu na anaishi na anatawala. Hauhitaji ushahidi mkubwa sana. Shuhudia tu uwepo wa milima, uwepo wako tu duniani. Ulikuwa tumboni mwa mama yako, ulikuwa ukiishi humo kwa muda wa miezi 9, ukatoka na sasa umekuwa mtu mzima jibaba, umekuwa mama mkubwa sana, mara mpaka umekuja umezeeka, umekuwa mkubwa. Huyu ni Mungu ambaye anafanya yote haya. Unaona milima, unaona vitu. Huwa tunasema hivi, wanasayansi wanasema wakati mwingine ushahidi wa uwepo wa kitu ni matokeo ya kile ambacho kinaonekana. Hivyo tunaweza tukapata ushahidi unaoshikika uwepo hivi vyote, manake kuna kitu nyuma yake kilichofanya hivi vitu vyote vikawepo. Ni ushahidi namba 1 kabisa. Ushahidi namba 2, tunaomba anasikia na anafanya. Watu walikuwa na mapepo yanatoka, waliokuwa wagonjwa wanapona. Haleluya! Waliokuwa viwete wakati mwingine tumeona wakitembea. Kwa macho yangu nimeshuhudia mtu mwenye kupoza akitembea. Haleluya! Hii yote ni kwamba Mungu yupo na ni mwingi wa rehema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu ni mwingi wa rehema. Zaburi tulisoma sura ya 116. Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, amejaa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa ni mtu kwa yote ambayo wewe umeyafanya, umeyakosea, angekuwa ni mwanadamu, basi wewe usingekuwako tena, angelipa kisasi. Umewakosea watu wangapi na hawajakuacha vile ulivyo? Hata wewe mwenyewe wakati mwingine umekuwa ndio wa kwanza kulipa kisasi. Ulipokosewa, umekosewa na mke wako, wewe mwanaume unasema atanikoma. Nikashangaa sana, eti hata miaka hii bado kuna watu wanapiga wake zao. Oh Jesus, Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akufungue katika hilo eneo. Amekukosea, hajabandika maharage, umerudi usiku, umekuta amepika ugali na nyanya chungu. Unasema kwa nini mbona niliacha maharage? Kwa nini hujapika? Unaanza kumkapua makofi. Maharage tu. Wewe vingapi Mungu amekusamea rafiki yangu? Eti oh, alinisema vibaya, siongei naye, inapita miaka. Kuna wengine ni ndugu kabisa wa damu, hawaongei eti kwa sababu huyu alimsema vibaya na ndugu yake. Wengine eti kwa sababu alimuomba amkopeshe pesa, hakumkopesha na alijua kwamba ako nazo. Ndugu yangu, ndugu yangu, hayo ni mambo ya kawaida ya kibinadamu na ni madogo sana, ni madogo sana. Mangapi umemkosea Mungu na bado amekuacha uendelee kuishi? Mangapi umemkosea Mungu na bado ameendelea kuacha maisha yako yanaendelea kufanikiwa? Umejenga, umesomesha watoto, watoto wako hawajafa, hawajagongwa na magari. Mungu amekusaidia. Haleluya, haleluya. Huyu Mungu ni mwingi wa rehema, wala si mwepesi wa hasira. Lakini saa yaja, mwisho wa mambo yote unakaribia. Katika jina la Yesu, mpokee huyu Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neema ya Mungu, Mungu aliangamiza ulimwengu, atashindwaje kuuangamiza tena pale ambapo mwisho wa maisha haya utafika? Bwana Yesu asifiwe. Oh, sasa wewe nimekujibu uliyekuwa unasema Mungu aliyeumba dunia hawezi akaiangamiza eti kwa sababu alimuumba mwanadamu mwenyewe hawezi kumwangamiza. Kwa hiyo nyinyi mnaposema hukumu ya Mungu itakuja, sisi hatuwaamini. Ndugu yangu, dunia iliwahi angamizwa kwa maji, haikuishia hapo tu. Dunia imewahi angamizwa kwa moto, ilichomwa moto kabisa. Sura ya 19 ya kitabu hiki cha Mwanzo tunapata hizi habari kwa habari ya Sodoma na Gomora, ambapo dunia iliweza ulimwengu huo wakati huo uliweza kuteketezwa kwa moto, na moto huu ulishuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba endelee kukutazamisha neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Mungu amefanya mambo mengi sana. Hajakupatia unachostahili. Mungu hajakupatia unachostahili, na amekupatia usichostahili. Amekupa neema, lakini amekupa rehema pia. Kwa hiyo ilibidi ufe, ilibidi usiwepo, ilibidi usiendelee kuishi, ilibidi watoto wako wasiendelee kuwa hai, ilibidi usiwe na watoto kama ulivyo nao sasa, ila Mungu amekupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Chanzo kikubwa cha kwanza cha neema hii ni Mungu mwenyewe, ambaye kwanza alianza kwa kumtoa mwanawe wa pekee. Alipomtoa mwanawe wa pekee pale msalabani, basi hiyo neema akaifunua kwa watu wote. Naomba nikukumbushe tena. Sasa wiki iliyopita tuliangalia mambo machache. Tuliangalia faida za neema ya Mungu. Tuliangalia faida za neema ya Mungu, na leo tutaendelea pale tulipoishia kuona faida za neema ya Mungu. Kitu cha kwanza, neema ya Mungu inatufanya tuweze kuokolewa. Tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo yetu. Ninaomba nikukumbushe tena, hakuna kitu cha msingi ulichofanya rafiki yangu. Nikukumbushe tena, hakuna kitu cha msingi, asante Roho Mtakatifu, hakuna kitu cha msingi sana ambacho umekifanya ambacho kimemfanya Mungu aweze kukusaidia wewe, aweze kukuokoa wewe. Tunaokolewa si kwa sababu ya matendo yetu. Nikakupa mambo matatu ya muhimu ambacho Mungu huwa anayaangalia. Tungeweza kusema levels of manners au mpangilio wa maadili ya kimungu. Kitu cha kwanza, kuna mtu mbaya ambaye tunamuhesabu kuwa ni mwenye dhambi na muovu, na mtu wa pili ni mtu mwema ambaye huyu mtu mwema haimfanyi mtu kuokolewa kwa sababu ya wema wake au matendo yake mema tu. Hapana, haitoshi. Na mtu wa tatu tunamuita mtu mtakatifu au level ya maadili kwa kiwango cha kimungu. Sasa naomba nikwambie, unaweza ukawa mtu mwema sana lakini usiwe mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema, tuliangalia katika Warumi nafikiri sura ile ya 4, Biblia inasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baada ya Adamu kula tunda pale katika bustani ya Eden, kuna kitu kinaitwa haki ya Mungu ndani ya mtu ilitoka. Kwa hiyo mwanadamu hawi mwenye haki tena, na huyu mwanadamu kutokuwa mwenye haki tena, ndani yake kunakuwa na asili ya dhambi. Kila kilichotokewa na Adamu ambaye tunamuita mwanadamu sasa, huyu mtu anakuwa na dhambi. Haleluya! Ni kama kuathiri, kuweka uchafu kwenye chemichemi. Maji yanaweza yakawa yanatoka, yanapotoka kule ndani yakawa masafi, lakini yanapokuja kuwa na contact na ulimwengu automatically yanakuwa machafu. Haleluya! Unaweza ukawa huko ulikokuwa ambako sisi hatukufahamu sote, ulikuwa mtakatifu. Unapokuja kutoka na kugusana na ulimwengu wenye athiri ya dhambi, unakuwa mchafu, unakuwa na athiri ya dhambi kama wale waliotangulia. Kwa hiyo hata ungetenda mema kiasi gani, haikufanyi kuwa na nafasi katika ufalme wa mbinguni, na Yesu Kristo atakaporudi haikufanyi kuweza kuwa mrithi wa ahadi ya uzima wa milele, ila paka upate kuweza kuokoka. Wokovu unakuja kwako kama muhuri unaogongwa kukuonyesha kwa kuwa wewe sasa umekuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna matendo ya mtu yoyote, na mtu yoyote asijivune. Paulo anasema hivyo, maana tumeokolewa ni kwa neema wala si kwa matendo. Katika kitabu cha Waefeso tulisoma kitabu cha Waefeso hapo tukaona kwamba tunaokolewa kwa neema wala si kwa matendo. Vile vile Ibrahim Mungu alimpa neema wala si kwa sababu ya matendo yake, akampa neema na akawa baba wa imani. Tulizungumza sana wiki iliyopita kwa habari ya kuokolewa kwa neema na wala si kwa matendo yetu, ila matendo mema yanampa nafasi mtu ya kusogelea neema ya Mungu, na Mungu anaweza, hiyo neema inaweza ikaingia ndani yako na kukusababishia uweze kupata neema ya wokovu. Tunaona pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na tunamkutana na ndugu yetu mmoja anaitwa Kornelio. Baada ya kumuomba sana Mungu, baada ya kuwatolea na kuwasaidia maskini, baada ya kutenda mambo mengi mazuri, Mungu anamwagiza Petro aweze kwenda kwa Kornelio, na Kornelio anaokoka na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndugu yangu, jitahidi sana kutenda matendo mema pia, lakini yatende hayo matendo mema katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Chanzo cha wokovu ni neema tu ya Yesu Kristo. Lakini naomba nikurudishe tena, neema inakufanya kuwa mrithi wa ahadi ya uzima wa milele. Tito sura ya 3 na ule mstari wa 7. Neema inakufanya kuwa sehemu ya warithi wa uzima wa milele. Kitabu cha Tito sura ile ya 1 na ule mstari wa 7. Tito sura ile ya 3 na ule mstari wa 7. Naomba nisome hapo. Neema inakufanya kuwa sehemu ya warithi wa uzima wa milele. Ahadi, ahadi iliyo kuu, ahadi iliyo kuu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanya warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Na ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu, lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae, ukijua kuwa mtu kama huyo amepotoka tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yake mwenyewe. Mstari ambao tunautilia mkazo ni Tito sura ya 3 mstari wa 7, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa walisi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Rafiki zangu, baada ya kuokoka tunautazamia uzima wa milele. Ninaomba nikukumbushe tena, nimekukumbusha mara nyingi, ninaomba tena Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kukumbuka ya kwamba hutoishi milele, hutoishi milele. Una mwisho rafiki yangu. Si umewaona wakina babu washakufa? Si umeona wakina bibi washakufa? Na wewe kama walivyokufa wengine. Oh Jesus Christ, nisikutie moyo na wala nisikudanganye katika hili. Kama walivyokufa wengine, na wewe utakufa, utakufa. Na kama utakufa hutoishi milele. Basi kuna maisha baada ya kifo, aidha uzima wa milele au mauti ya milele, ziwa liwakalo moto. Na haya si stori ninazozitoa ambazo tulikaa kama ukoo wa kina Michael Mwakalonge huko tukajadiliana ya kwamba hebu tukazungumze haya. Ni mambo ambayo yameandikwa katika neno la Mungu, na Roho Mtakatifu ni shahidi juu ya mambo haya ya kwamba hatutoishi milele hapa duniani, tutakufa, na tukifa roho zetu zitakuwa, miili yetu itakuwa imekufa, lakini roho zetu zinaishi upande wa pili. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana kuweza kuishi maisha matakatifu. Hivyo neema ya Mungu inatufanya kuwa warithi wa ule uzima wa milele. Naomba nikurudishe tena katika historia ndogo sana. Hapo mwanzo Wayahudi walifikiri baada ya huyu Mwokozi Yesu kuzaliwa kwao, walifikiri swala zima la wokovu ni la kwao peke yao na si la watu wengine. Na hao yamkini kweli Ilikuwa ndio kusudi la Mungu ya kwamba ajichagulie, maana tumeona hata katika mpango wa ukombozi mwaka jana tulijifunza hilo somo. Mpango wa ukombozi ulifocus sana katika taifa la Israeli. Tunaona wametoka Misri, tunaona Ibrahim, tunaona wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Tunaona baada ya kutoka Misri wanakuja wafalme, wanakuja wafalme. Yesu Kristo mwisho wa siku anazaliwa kwao, anasulubiwa huko kwao, wanamsulubisha huyu Yesu huko. Na baada ya kufa akafufuka siku ya tatu. Walioanza na swala la wokovu walikuwa ni Wayahudi, na Wayahudi wakafikiri kwamba hili swala ni la kwao peke yao. Petro akiwa mchungaji wa kwanza kabisa wa kanisa la kwanza akafikiri hivyo, na alikuwa na msimamo kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi peke yao na si vinginevyo. Lakini Biblia inasema hivi katika Yohana Mtakatifu kuanzia sura ya kwanza mstari ule wa 10 na kuendelea, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea walipewa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la Bwana, waliozaliwa si kwa damu na nyama, bali kwa Mungu. Haleluya. Nimesoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, nimenukuu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 13. Kwa hiyo Wayahudi wakamkataa Yesu, wakaona sio. Baada ya Wayahudi kumkataa, Mungu akatoa neema, akafungua milango kwa watu wa ulimwengu mzima kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tusiokuwa Wayahudi, Wanyakyusa, Wasafwa, Wamalila, Wandali, Wafipa, Wahehe, Wabena, Wakinga, Wapare, Wasukuma, Wajaruo, Wakikuyu, wote wanaingia katika neema ya Yesu Kristo, wanaingia katika swala zima la wokovu kwa neema, wala si kwa matendo yao, na wanafanyika kuwa warisi. Ninaomba nikupe mfano mwingine. Ni kama wewe baba unaitwa, let's say unaitwa Mwakalebule au Mwashambwa. Mwashambwa umepata watoto watatu. Hawa watoto watatu umejipatia mali nyingi sana. Baada ya kuwa na hawa watoto watatu umewagawia ulisi, lakini wengine wakakataa, wakasema hapana, sisi hatutaki huo ulisi, sisi tutajitafutia vya kwetu wenyewe. Baadaye unaanza kuwaita na wengine huko wakina Mwakimomo, Mwakyusa, Mwakanyamale, Mwanani, wote unawaita sasa, unawaambia njoeni, hebu tugawane hizi mali. Ndio kitu kinachoitwa neema. Hujasotea, hujawahi pambana, hukujua hizi mali huyu jamaa alizipataje pataje, alihaso vipi, alipambanaje huyu kijana, huyu ndugu, huyu baba alipambanaje kupata hizi mali, lakini wewe umeingia huko, uko ndani ya neema, umejikuta na wewe umekuwa mlisi. Ndugu yangu, Mungu akupe nafasi ya kuwa mlisi, kuingia katika hii neema ya ajabu sana, ili wewe mlisi wa ile ahadi ya uzima wa milele. Neema ya Mungu ya Yesu Kristo inatupatia kuwa warithi wa uzima wa milele. Tito sura ya 3 na ule mstari wa 7 tumesoma hapo. Neema inatupatia kuwa warithi wa uzima wa milele. Lakini hapo hapo ninaomba tukazie tena Warumi sura ya 4 mstari wa 16. Biblia pia inatueleza hapo. Warumi sura ya 4 mstari ule wa 6, Warumi sura ya 4 mstari ule wa 16. Neema ya Kristo inatufanya kuwa warithi wa uzima wa milele, inatupa sababu ya kuwa warithi wa ile ahadi. Sura ya 4 mstari wa 16, Biblia Takatifu inatuambia maneno haya mazuri. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, sio kwa wale wa Torati tu, ila na wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Haleluya! Ninaomba nikukumbushe tena, Ibrahim hakuwa Myahudi, Ibrahim hakuwa Myahudi, Ibrahim hakuwa Mwebrania. Ibrahim ameishi katika kipindi ambacho amepewa neema tu na Yesu Kristo na Bwana na Mungu, kuwa katika hiyo neema, kuwa katika sehemu ya warisi wa uzima wa milele. Kwa hiyo basi huyu Ibrahim aliyeishi kipindi kisichokuwa cha Torati anasema hivi, Bwana Paulo katika kitabu hiki cha Warumi sura ya 4 mstari wa 16 anatuandikia, anasema hivi: maana sio kwa wale wa Torati tu, Watorati ni Wayahudi ambao walipewa Torati ya Musa. Haleluya. Sasa sisi Biblia inatuondoa katika hicho kipengele cha Torati, inatuondoa katika hicho kibangala, ina mega hapo, inatuconnect na Ibrahimu aliye baba wa imani ambaye yeye amepata neema. Inatupa neema ile ile na sisi ya kuwa warithi wa uzima wa milele wa ile ahadi. Haleluya. Kama Ibrahimu alivyopata neema, kama Ibrahimu alivyopata neema, na sisi inatupa sababu ya kuwa sehemu ya neema hii na kuwa sehemu ya walisi wa uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haishii hapo, neema ya Yesu Kristo inatupatia sababu ya kuirithi ile ahadi. Warumi anasisitiza hicho kipengele. Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza tulisoma ili tuwe na ile ahadi ya kuwa na uzima wa milele. Baada ya hapo sisi sote tutakapokufa, ikiwa tumeipokea hii neema na kuishi, basi tutakuwa na sababu ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Neema ya Mungu inatupa sababu, inatupa nafasi, inatupa nguvu ya kushinda dhambi. Neema ya Kristo inatusaidia kuweza kushinda dhambi. Naomba turudi katika kitabu hiki cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 14. Biblia Takatifu inazungumza maneno haya mazuri, inasema hivi: kwa maana dhambi haitatutawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Dhambi haitotutawala ninyi, haitotutawala sisi, kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema. Hatuishii hapo. Sura ya 5 mstari wa 21 ya kitabu hiki hiki cha Warumi anaendelea kusisitiza, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu Yesu. Haleluya. Neema ya Yesu Kristo inatusaidia. Naomba nikutazamishe tena rafiki yangu, kuokoka. Unapookoka umeingia ndani ya neema ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo haikuchomoi eti wewe umewaza uende ukafanye uzinzi ukazini. Neema ya Mungu haikusaidii kukutoa, kukubeba juu juu. Yaani utashangaa mwingine angeweza kufikiri kwamba linakuja lidude linakubeba hivi linakuondoa kwenye dhambi ya uzinzi. No, linakuja lidude linakuondoa kwenye klabu ya bia ya pombe, linakubeba linakutupia huko. Hapana, naomba nikuelewesha. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hapa. Haleluya. Neema ya Kristo inaachilia kitu ndani yako ambacho kinaitwa free will, matakwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unao uwezo wa kuamua niende nikafanye au nisifanye. Haleluya. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kufanya maamuzi binafsi. Tofauti ukiwa nje ya neema unashtukia tu mambo yametokea. Kuna kijana anasema, nilionana naye akawa anateseka, anasema mimi mtumishi wa Mungu ninateseka, ninapata shida. Wakati mwingine nikiona tu binti amekatisha, mambo yashaharibika, nishaongea naye, nashtukia tayari nishazini naye. Ha, Jehova, likishatokea tukio ndo nikikaa chini nikianza kutafakari, naanza kujiuliza nimefanya nini mimi? Mbona yaani hakuwa na muda wa kufanya maamuzi binafsi. Unapookoka, neema ya Mungu inakusaidia kushinda dhambi katika jina la Yesu. Wewe kijana, pokea neema ya wokovu ili ushinde dhambi, uamue kuto kutenda dhambi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aweze kukutetea. Neema inakusaidia, inakupa sababu, inakupa nafasi ya kushinda dhambi. Lakini neema ya Kristo inatufanya tuhesabiwe haki. Mungu anachokifanya, haki yake anatupatia sisi. Madhambi yetu mengi makubwa, uliua, ulibaka, ulifanya mambo ya ajabu, ulibomoa nyumba ya mtu wewe, ulitembea na mke wa mtu wewe, ulilewa sana wewe. Lakini Mungu anachokifanya, anachukua dhambi zako zote zile, zote zile anabeba yeye, alafu wewe anakupatia haki yake. Yaani ni kwamba rafiki yangu, umefika mahakamani sasa, unatuhumiwa kwa makosa zaidi ya 100. Mtuhumiwa aliyepo mbele yetu anatuhumiwa kwa makosa zaidi ya 100. Kosa la kwanza, mtuhumiwa alikamatwa majira ya saa 9 usiku akibaka.
Mtuhumiwa alikamatwa majira ya saa 8 usiku akibomoa nyumba ya mheshimiwa fulani fulani. Mtuhumiwa huyu, shitaka la tatu, mtuhumiwa alituhumiwa kwa kosa la kutapeli watu 15. Mtuhumiwa huyu alituhumiwa kwa kosa la kumuua kwa silaha ya moto ndugu fulani fulani fulani. Mtuhumiwa huyu ana makosa 100, lakini ukiwa mahakamani unashtukia tu anatokea mtu anakwambia, samahani ndugu mheshimiwa hakimu, mimi hapa ni Bwana Yesu Kristo, nimesogea kwa ajili ya kuweza kumtetea ndugu fulani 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 fulani. Sasa huyu ndugu fulani kuanzia leo haya makosa yote aliyokuwa nayo ninayabeba mimi, alafu yeye uhuru wangu, haki yangu ninampa yeye. Kuanzia leo yeye hana makosa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A very wonderful story. Story ya ajabu sana. Chukua mazingira hayo niliyokutajia na mfano huu mzuri. Hebu ubebe makosa mengi uliyoyafanya, yote unayakabidhi mikononi mwa Yesu. Yeye anakupatia haki yake kwa neema na unahesabiwa hauna kosa kabisa. Jesus Christ alifanya kitu cha ajabu sana msalabani huyu Yesu. Katika nyakati hii tunapoiendea kitu inaitwa Pasaka, tunakumbuka kwa habari ya kufa kwa Yesu Kristo pale msalabani na kuyabeba makosa yetu. Tunakiendea hicho kipindi. Ipokee neema ya Yesu Kristo ya wokovu, akupe haki yake na kuyabeba makosa yako yote, ndugu mtuhumiwa. Haleluya! Makosa yote uliyoyafanya Mungu anayabeba msalabani, alafu anakupatia haki yake. Warumi sura ya 3 na ule mstari wa 24, Biblia Takatifu inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie. Kumbe the only assignment, zoezi tulilonalo, kazi tulionayo ndogo sana, ni kumwamini Yesu tu. Tukishamwamini Yesu, hii neema inakuwa ndani yetu, hii haki tunaichukua sisi, alafu yeye anabeba madhambi yetu yote. Ulidanganya, uliua, ulifanya ujambazi, ulikatili watu, wewe ulifanya, ulidanganya, uliharibu maisha ya watu, ulilewa vibaya mno, ulitembea na mke wa mtu. Yesu huyu anachukua hayo madhambi yako yote, alafu anakusamea. Neema ya Yesu Kristo inatupa nafasi ya kumkaribia Mungu. Neema ya Yesu Kristo inatupa nafasi ya kumkaribia Mungu. Nilikupa mfano na ninakupa tena mfano. Tuko mbali sana. Mungu ni mkubwa sana zaidi ya marais wa ulimwengu mzima. Mungu ni mkubwa sana zaidi ya matajiri wote wa dunia hii. Mungu ni mkubwa sana zaidi ya kitu chochote. Ni mwenye kuheshimiwa, lakini neema ya Yesu inatusogeza karibu na Mungu. Inatufanya sisi na Mungu tuwe marafiki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya Yesu Kristo. Ni mengi sana mabaya uliyoyafanya, lakini neema ya Yesu Kristo inakuleta wewe mwenye dhambi, uliyechafuka, mwenye maudongo, mwenye mauchafu, mwenye matapishi, unayenuka, inakusogeza, inakuosha, anakupa haki yake, anakuambia mwanangu njoo, anakusafisha, anakutakasa, unakuwa safi kabisa, anakuondoa uvundo, anaondoa Wanyakyusa anaita fuingili, anaondoa hayo mafilifili, maozo, anakusafisha, anaondoa kila aina ya uchafu, unakuwa kiumbe kipya. Hii neema ya Kristo ndicho inachokifanya. Haukustahili wewe kuwa hivyo, maana ni kweli ulikosea bana, ni kweli uliua, ni kweli ulipiga, ni kweli umelewa sana, ni kweli umetembea na mke wa mtu, ni kweli kabisa hukustahili kuitwa mtakatifu. Mungu anakusogeza, anakuosha, unakuwa mweupe, alafu anakuita mtakatifu, alafu haishi tu kukuita mtakatifu, anakupa ile ahadi ya uzima wa milele. Utakapokufa unaishi maisha mema Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea neema ya Bwana Yesu Kristo usiku wa leo. Pokea neema ya wokovu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie. Yamkini hujaokoka, waendee watu ambao wanamjua Yesu, waambie Bwana, mimi hapa nimesikia injili redioni na mimi ninatamani niwe mrithi wa ile ahadi. Ni kweli nimekosea, nimefanya dhambi nyingi sana, lakini nimeambiwa kuna mtu anasamehe, anaitwa Yesu Kristo. Ninaomba na mimi nisamehewe, niwe mtakatifu tena, nirejeshewe tena hali yangu njema. Mwambie, mwelekeze, yeye atakwambia yote ya kupasayo kuyafanya. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Kwa majina ninaitwa Michael Fred Mwakalonge, ninatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitalu. Kanisa letu linapatikana Ilomba, njia panda ya kwenda VETA, ni mita 200 tu kutoka barabara kuu ya Tanzania inayotoka Dar es Salaam kwenda Tunduma. Ukifika pale stendi ya Ilomba, unaweza ukamuuliza mtu yeyote kanisa la TAG Ilomba liko wapi, linaonekana ni jirani sana. Karibu uabudu pamoja na sisi. Ibada zetu ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni, siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni, lakini siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 asubuhi. Karibu sana. Tunakuwa na madarasa ya vijana saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni kila siku za Jumatatu. Darasa la wanawake kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni siku ya Jumanne. Karibu uabudu pamoja na sisi. Unaweza ukatupata kwa mawasiliano haya. Namba yetu ya Voda ni 0762497231. Narudia 0762497231. Namba yetu ya Halotel ni 0625865864. Ninarudia 0625865864. Tupigie simu, tutumie ujumbe wa maneno, tuuliza swali lolote, unahitaji ushauri, unahitaji kuokoka, wasiliana na sisi. Lakini mafundisho haya pia utayapata kwa kupitia channel yetu ya YouTube Ufunuo wa Neno la Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki wewe unaendelea kufuatilia mafundisho haya. Karibu ambatane pamoja na sisi, tutapokea simu yako na tutakujibu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie wiki njema ya Pasaka, Jumatatu mpaka Jumapili tutakapoonana tena. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na wakati mwema katika jina la Yesu Kristo. Amen.